Katika kitabu cha First King 30. Na as God bless you. Naomba Benson uniangalilie hiyo maandiko, maana naona kama nilikosea nikikuti hapa mahali yule mzee kijana nabii alitumwa akanenee madhabahu, na alipo mfalme akanyorosha mkono, na kutoka pale mkono ukakataa kurudi mpaka mahali yule nabii aliweza kumwombea mkono wake ukaweza kurudi katika jina la Yesu Kristo. Maana naona kama nilikosea nikikuti hiyo maandiko. Bwana ataweza kutenda mema katika jina la Yesu. Kichwa cha ujumbe wangu nafundisha kuhusu kumtii Bwana. Geukia mwenzako mwambie kumtii Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninataka tujifundishe kutoka kwa huyu nabii, kwa sababu alitumwa na Bwana na akatumwa apeleke ujumbe, lakini tunaona madhara ya kutotii yale yalitendeka baadaye. Hata kama mkono wa Bwana uliweza kuonekana, hata kama neema ya Bwana iliweza kuonekana, hata kama nguvu za Bwana ziliweza kuonekana, baadaye maisha yake tunaona vile iliweza kutokezea kwa sababu ya kitu moja, kutotii. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa katika Mungu, kama kuna kitu Mungu anashukulia serious sana, ni kitu moja kinaitwa kutii. Kutii ni vyema kuliko dhabihu. Kumtii Bwana kulingana na Mungu ni kitu ambacho ni cha dhamana zaidi kuliko dhabihu yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo siku ya leo nataka tujifundishe kuhusu kumtii Bwana, na tutakapojifundisha kuhusu kumtii Bwana tutaona manufaa yake ya kuweza kumtii Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaona manufaa. Huyu mfalme alitumwa, huyu mnabii alitumwa na akapeleka ujumbe, na kweli kukaonekana ni hakika kile Mungu amesema kulikuwa na ukweli, but kile kiliweza kuadhiri yule nabii ni kwa sababu hakuweza kutii neno la Bwana perfectly. Elder Benson, naomba unisomee hiyo maandiko na Bwana ataweza kuwabariki.
Not yet.
Oh, not yet. God bless you. Jina la Bwana lipewe sifa. Kabla aangalie, nataka tuangalie katika kitabu cha First Second King 5, Second King 5 mstari wa 10. Second King 5 mstari wa 10.
Second Kings
5 mstari wa 10.
And Elisha sent a messenger to him, saying, "Go and wash in the Jordan seven times, and your flesh shall be restored to you, and you shall be clean."
Endelea.
But Naaman became furious and went away and said, "Indeed, I said to myself, he will surely Stand and call on the name to me, and stand and call on the name of the Lord his God, and wave his hand over the place, and heal the leprosy.
Mstari wa 12. Mstari wa 12.
Nasema haoni,
Ya?
nasema haoni vizuri.
Soma ya Kiswahili basi.
Naomba nianze. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Fafari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Mstari wa 13.
Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia, wakasema, baba yangu, kama yule nabii angelikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichofya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Bwana akubariki sana. Naomba unisikize mpendwa, simple things. Nisaidie kuguza mtu mwambie simple things. Mambo madogo. Mambo madogo inasababishaga Mungu aonekane. Imagine huyu mfalme alienda kwa mtumishi wa Mungu, lakini akienda alikuwa na mambo ambao alikuwa anadhania, alikuwa na kiwango ambao alikuwa anaaminia hivyo mtumishi ataweza kulinenea, lakini mtumishi akamjibu kwa kiwango kidogo. Wapendwa, tunapowaambia mambo madogo tu hapa kanisani, uko tayari kumtii Mungu, uko tayari kumtii Mungu. Huyu mfalme Biblia inasema alikasirika sana, kwa sababu tofauti na vile mawazo yake ilikuwa, mtumishi wa Mungu hakutokezea vile. Naelewa kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni kuhusu kutii ni vyema kuliko dhabihu. Obeying God even in those simple things. Kumtii Bwana kwa hayo mambo madogo. Aliambiwa ya kwamba enda ukaoge kale kamto. Yaani akiangalia kiwango chake, akiangalia ile kamto ametumwa, akawa akisema si angalau angenituma Dameski, mahali kuna mto mdogo, mahali kuna standard. Wapendwa, nataka nikuambie, our God is not a respecter of any man. Kuna viwango Mungu anataka tukashuke tukubali kumtii. Kuna viwango Mungu anataka tukashuke tukakubali kumtii na ili Mungu akapate kuonekana. Kuna viwango zitasuilia tukaweze kumuona Mungu. Kuna viwango zitasuilia tukaweze kuona mkono wa Bwana kama hatutakubali kumtii. Bwana Yesu apewe sifa. Kutii ni vyema kuliko dhabihu. Huyu mfalme alipokubali kushuka, huyu mfalme alipokubali kutii, Mungu akaanza kuonekana. Jamani, hebu nisikizeni. Kuna mambo katika maisha yenu mumesuilia Mungu aonekane, kwa sababu pastor akiongea kitu hapa hauichukui serious. Kitu kikitangazwa hapa hauichukui serious. Kukitangazwa kuna ibada za katikati ya wiki, you don't take it serious.
Hata sio kama ni wewe unaambiwa. You are not like a member of this church. Those be kujitu mambo tudogo twa kumtii tunasababishaga Mungu aonekane.
Amen.
Obedient is better than sacrifice.
Amen.
Hebu sikia vile anaulizwa. Nashukuru Mungu alijisikia na watu wazuri. Katika maisha yako unajisikia na akina nani? Bwana Yesu apewe sifa. Katika maisha yako unajizingira na akina nani? Jizingire na watu ambao hawatakucomfort when you are wrong. Jizingire na watu ambao hawatakutolerate when you are wrong. Upendwa, wapendwa, shida kubwa tuko nayo ni ya kwamba tunapenda sana wale watu wanaongea kile tunataka kusikia. Na wapendwa, wale watu wanaongea kile tunataka kusikia hawatatusaidia. Tependa sana mtu mwenye ati kutoka mkuwe urafiki na huyo mtu, maisha yako ya kuombaomba ilibadilika. Maisha yako ya kumtafuta Mungu ilibadilika. Kuna watu unaweza kuta umejizingira na wao kuliko maisha yako kwenda mbele. Naanza kudidimia. Angalia wale watu walijizingira nao huyu mfalme. Wanamwambia nini mfalme? Kama ungeambiwa kitu kikubwa si ungefanya? Kwa nini hili na sio jambo kubwa? Si utii tu. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipokubali kutii Mungu katika lile jambo, Mungu alionekana ama hakuonekana? Wapendwa, kuna mambo madogo tu Mungu anataka akupime nayo aone kutii kwako.
Amen.
Na pengine hatakuja na hiyo njia kubwa. Hapana, atakuja tu na hiyo jaribio ya jambo dogo. Mtumishi wa Mungu Habakuku akauliza, who will cash for us those small foxes? Wakristo nisikieni, shetani anajua hata kujaribu na kusini, hata kujaribu na ukahaba, hata kujaribu na kwenda kukunywa pombe, maana anajua hizo dhambi kubwa kubwa hutafanya. But hizi mambo madogo madogo unakanywa hapa kanisani itatuzuilia tumuone Mungu. Siku ya leo kanisa, can we come out of our comfort zone na tukubali kumtii Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisomee hiyo maandiko ambayo nilikuwa nimetaja ya kwanza, Elder Benson.
First Kings number 13. First King number 13, number 4. Chapter 13, verse 4.
Asante.
So it came to pass when King Jeroboam heard the saying of the man of God, who cried out against the altar in the Bethel,
Naomba urudi nyuma kidogo mahali aliambiwa utoke na usirudie njia umekujia. Instruction, mahali alipatiwa instruction na Mungu. Hapo juu.
and beyond a man of God went from Judah to Bethel by the word of the Lord, and Jeroboam stood by the altar to burn incense. Then he cried, I think not that place. I think not that exact place. I don't have that scripture.
Okay, just continue. Just continue. When the king
So it came to pass when the king Jeroboam heard the saying of the man of God who cried out against the altar in Bethel, that he stretched out his hand from the altar, saying, "Arrest him." Then his hand which he stretched out towards him withered, so that he could not pull it back to himself. The altar also was split apart, and the ashes poured out from the altar, according to the sign which the man of God had given by the word of the Lord. Then the king answered and said to the man of God, "Please entreat the favor of the Lord your God, and pray for me, that my hand may be restored to me." So the man of God entreated the Lord, and the king's hand was restored to him and became as before. Then the king said to the man of God, "Come home with me and refresh yourself, and I will give you a reward." But the man of God said to the king, "If you were to give me half of your house, I would not go in with you, nor would I eat bread or drink water in this place. For so I was commanded For so it was commanded me by the word of the Lord, saying, You shall not eat bread nor drink water, nor return by the same way you came. So he went another way, and did not return by the way he came to Bethel. Now an old prophet dwelt in Bethel, and his son came and told him all the works that the man of God had done that day in Bethel. They also told their father the words which he had spoken to the king. And their father said to them, Which way did he go? For his sons had seen which way the man of God went who came from Judah. Then he said to his son, Saddle the donkey for me. So they saddled the donkey for him, and he rode on it. And went after the man of God and found him sitting under an oak. Then he said to him, Are you the man of God who came from Judah? And he said, I am. Then he said to him, Come home with me and eat bread. And he said, I cannot return with you, nor go in with you. Neither can I eat bread or drink water with you in this place. For I have been taught by the word of the Lord, you shall not eat bread nor drink water there, nor return by going the way you came. He said to him, I too, I am a prophet as you are, and an angel of the Lord taught me by the word of God, saying, Bring him back with you to your house, that he may eat bread and drink water. He was lying to him. So he went back with him and ate bread in his house and drank water. Now it happened as he sat down at the table that the word of the Lord came to the prophet who had brought him back. And he cried out to the man of God who came from Judah, saying, Thus the Lord says, because you have disobeyed the word of the Lord and have not kept the commandment which the Lord your God commanded you, but you came back, ate bread and drank water in the place of which the Lord said to you, Eat no bread or drink water. Your corpse shall not come to the tomb of your fathers. So it was, after he had eaten bread and after he had drunk, that he saddled the donkey for him, the prophet whom he had brought back. When he was gone, a lion met him on the road and killed him.
God bless you.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Angalia matunda ya kutotii. Angalia matunda ya kutotii. Ameambiwa vizuri sana na Bwana, nenda ufanye ABCD. Baadaye akaenda, lakini Biblia inasema ya kwamba akaweza kuambia mfalme, nilikuwa nimeambiwa nisirudie ile njia, nimefanya nini? Na nilikuwa nimeambiwa nisile na nikakunywe. Kweli ni kweli, alikuwa amemsikia nani? Alikuwa amemsikia nani? Alikuwa amemsikia nani? But on the way kukatokea sauti ingine. Unatii sauti gani? Ile sauti ilipotokea ikakuja kufanya asahau ni nini alisikia kutoka kwa Bwana. Wapendwa, naomba mnisikize, tumeitwa tofauti. Vile umeitwa sio pengine vile mwingine ameitwa. Neema ambayo uko nayo sio neema ile ingine mwingine ako nayo. So don't copy the grace. You are unique. You are called unique. Kuna neema ambayo Mungu ameweka ndani yako, na hiyo neema Mungu anataka ionekane. But if on the way you will keep on changing, if on the way you will keep on hearing other voices, your grace, your uniqueness haitaweza kuonekana. You are gifted unique. You are gifted as unique. Neema ambayo Mungu ameweka ndani yako ni unique na itaonekana tu kama tu utasikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu elewa ya kwamba kunazo sauti mingi njiani. Kunazo sauti mingi njiani. Utasikia sauti gani? Utatii sauti gani? Ni sauti gani utakubali kufuata? Hebu kuangalia huyu nabii alikuwa amesikia kutoka kwa Bwana, but on the way akasikia sauti zingine. Wapendwa, nataka niwaambie, katika njia ya baraka yako kunayo sauti ya Mungu, lakini kisha kuna sauti zingine. Elisha alielewa na akajua sauti ya Mungu ni gani, Lakini kabla na sauti ya Mungu kukuja, kulikuja sauti zingine ngapi? Lakini alingoja mpaka ile sauti ya utulivu. Haleluya. Wapendwa, naomba niwaambie kuna neema kubwa Mungu ameashiria juu ya maisha yenu, lakini ili ikaweze kufanya kazi lazima ujifundishe kusikia sauti ya Bwana. Kuna yule mtu alipewa talanta moja, mwingine tano, mwingine mbili. Na yule mtu alikuwa na talanta moja akaifisha, akakosa kuifanyisha kazi. Alipokosa kuifanyisha kazi, hakuweza kupata manufaa. Naomba mnisikize wapendwa, Mungu hatakuuliza ile kitu huna. Hello? God will not ask you what you don't have. Kile kinafanya Mungu tu akasirike ni kwa sababu ya kile kidogo amekupa haukifanyishi kazi. Bwana hataniuliza neema ambao hakuniaminia. Bwana hataniuliza nilifanya nini na neema ambao nilipewa. Bwana anataka aone neema ambayo ameweka katika maisha yako. Hiyo neema unaifanyisha kazi. Praise be to the name of the living God. Bwana anataka aone hiyo neema ameweka katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana hatakuuliza neema ambayo hajakupa. Bwana anataka aone kiwango kile Mungu amekuaminia, ndicho kile kiwango unatumika nacho, ndicho kile kiwango unafanyia Mungu nacho kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu imagine Bwana hata kuuliza hizo tano kama alikupea moja, lakini Bwana atakuuliza ile moja nilikupea iko wapi? Ile mbili nilikupea iko wapi? Washa kujipima na mwenzako, washa kujipima na kiwango cha mwenzako. You are called in a different way. Umeitwa na jina tofauti. The beauty of the work of God ni wakati kila mmoja wetu tunatumika kwa kiwango chetu. Utamu wa kazi ya Mungu ni wakati kila mmoja wetu sisikii ya kwamba like niko manipulated ama intimidated wakati naona mwingine ako mbele yangu. Hapana, hata kama ako mbele yangu, kile kiwango Mungu ameniweka mimi namtumikia Mungu. Halo? Wakati kiwango chako hautakubali kumtumikia Mungu nacho, ukienda kufisha shilingi yako, wewe ndiye utasuilia milango yako ifunguke, kwa maana Bwana anataka neema hiyo iko juu ya maisha yako, hiyo neema ianze kufanya kazi, hiyo neema ianze kuleta tofauti. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bwana anataka aone tukiwa watu watiifu. Bwana anataka aone neema ambao amekupa umekuwa mtiifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kitu ambacho unafaa kujiuliza, kweli kiwango ambacho ninatumika, kiwango ambacho ninafanya kazi ya Mungu ni kile kiwango cha ile neema amenipa, ni kile kiwango cha ile neema ameniaminia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu kama atatumika kiwango cha hii glass, Bwana hatamuuliza swali. Lakini kuna mtu akitumika kiwango cha hii glass, kwa Bwana una maswali mingi sana. Maana the grace ambayo Mungu amekupatia iko juu, lakini kuliko ile grace uifanyishe kazi, unafanya ukipimapima. Bwana anatunenea, can we give it all? Tukubali kujitoa fully, tukubali kujitoa kwa kazi yake, tukubali kumtii, tukubali kutii kusudi lake, maana neno la Bwana linasema kutii ni vyema kuliko. Na Yesu apewe sifa. Huyu nabii kile kilimkosea ni nini? Ni kwa sababu alikuwa amenenewa na Mungu. Ni mambo mangapi unanenewa na Mungu na unasikia sauti zingine? Ni mambo mangapi Roho wa Bwana anakuconvince na unasikia sauti zingine? Mi hata ikifika ni kumtumikia Mungu, kuna viwango siulizi Mama Joy, maana ni between me and God.
Haleluya. Wapendwa, kuna mambo ambao sio ya kukaa chini unegotiate. Kuna mambo wewe mwenyewe ukisikia Mungu, umtii Mungu, mengine ni baadaye. Lakini shida tulio nayo sana ni kwa sababu tunataka kusikia wanadamu sana. Na ni kweli ukisikia, kumbuka vile Adamu aliambiwa. Adamu aliambiwa nini? Ulimsikia nani? Laana ilitoka wapi wapendwa? Adamu aliambiwa nini? Ulimsikia mke wako na ndiposa ukakula ile nini? Wapendwa, naomba mnisikize. Hata kama mke wangu tuko na yeye, kuna kiwango siwezi mpatia nafasi when it comes is hearing God.
Amen.
Na wapendwa, watu wengi wamekosa kupambanua hiyo. Watu wengi wamekosa kupambanua hiyo. You are doing this kwa sababu unaangalia wanadamu. Unafanya mambo kwa sababu unaangalia wengine. Hebu nisikizeni kanisa, if you are serving God in this ministry, not only in this ministry, hata kama ni mahali pengine, usijipime na watu.
Amen.
Usiangalie wengine wanafanya nini. It is your personal responsibility to serve God and doing the will of God. If you understand that principle, milango yako itafunguka, neema yako itaongezeka, utapata kibali, utabadilisha viwango. Yaani utaona unapanda na jua na unavuna na jua, sio juu ya kitu kingine. Ulimsikia Bwana, ulimsikia Bwana, kuna milango itaanza kukufungukia. Oh my God. Naamani tu anaambiwa, we nenda tu. Naamani anasikia hapana, hiyo sauti inanisumbua. Sio mambo yote neno la Mungu litakukujia usikie uko comfortable nayo, lakini nataka niwaambie, if we choose to obey that voice, kutakuwa na matunda. Wakati Naaman alikubali ile sauti, hata kama haikuwa comfortable nayo. Wapendwa, shida tulio nayo, tunataka tu kufanya ile mambo tuko comfortable nayo. That's the problem. Na hiyo ndio inatuzuilia tusonge. Na hiyo ndio inatuzuilia milango yetu ifunguke. Wakati Ibrahimu alikuwa anapimwa imani yake na Mungu. Mungu wangu anahitaji mtoto wake. Haleluya. Kile Mungu alikuwa anataka kupima kwa Ibrahimu, upendo wangu as far as I'm concerned umefika wapi kwa Ibrahimu?
Amen.
Mungu anahitaji na hizo pesa zako. By the way, hakuna kitu tunaweza mpatia Mungu tuseme tumempatia. Biblia inasema dunia na vyote ziliyoko ni za nani? Kile tu Mungu anataka kutupima. How do we value him? Tunamdhamini kiwango gani? Tunadhamini kazi yake kiwango gani? Tunadhamini kumtumikia kiwango gani? Bwana alipoona vile Ibrahimu anamdhamini, alipoona vile Ibrahimu anamtii, akamwambia usiruhuse mtoto wako, already I have provided.
Hallelujah.
Wapendwa, tukikubali kumtii Mungu atatufungua jicho, atuonyeshe already he has provided. Wapendwa, naomba mnisikize. Neno la Bwana linasema ya kwamba naye Solomoni akamjengea Mungu nyumba. Alipomaliza kumjengea nyumba, na yake akajenga. Imekuwa ni ombi langu miaka yote. Mungu tu aliruhusu nimjengee nyumba. Haleluya. Na akiniruhusu nimjengee nyumba, ninaamini hata yangu nitajenga.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
Na ndiposa mimi nimejitoa mara 100 kwa Mungu na anisaidie nimjengee nyumba.
Amen.
Na ninaamini kama Solomoni alimjengea nyumba na akajenga yake, hata mimi nikimjengea nyumba, hii madhabahu iondoke mahali pa kukomboa, iingie katika mahali pake penyewe. Ninajua mimi pamoja na watu wengine hapa mtaingia katika manyumba zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, neno la Bwana linasema ya kwamba put God first. Ni rahisi sana kusema, ni rahisi sana kusema, but when it comes reality. Hallelujah. Wapendwa, kuna wakati wa kujifunga kamba tumtafute Bwana. I know what I'm seeing. I know what I'm saying.
Utakupeleka. Lakini kuna kiwango ambacho unakuta ya kwamba umeamua na ukamwambia Bwana, nimekubali, nitakutii Bwana. Haleluya. Ni mpaka wapi? Kutii kuna viwango. Ni mpaka wapi unaweza kubali kumtii Mungu? Ni mpaka wapi? Kutii kuna viwango. Kutii kuna viwango. Halo? Yes, ni mpaka wapi? Bwana anataka tufike kiwango ya kwamba as far as God is concerned, ninaweza kukutii kwa hiyo kiwango Bwana. As far as God is concerned, ninaweza kutii kwa hiyo kiwango. Wapendwa, nataka niwaambie kanisa hili, ili Mungu atupeleke kiwango kingine, hakuna dhabihu ingine kubwa Mungu anahitaji kutoka kwetu kama kumtii. Na uzuri ni ya kwamba Bwana hata kuitisha kile hauna. Biblia inasema vizuri sana, ukisoma katika hii kitabu cha Matthew 25 verse 15, wale watu walikuwa na zile zinaitwaje? Zile talent. Hebu nisomee tafadhali. Matthew 25 verse 15. 25:15. Wala hata kidogo tafadhali.
Akampa mmoja talanta 5,
Akampa mmoja talanta 5. Hebu nisaidie kuguza mwenzako, mwambie umepewa tu. Acha kukaa kama ni zako. Guza mwingine mwambie umepewa tu. Halo? Umepewa tu. Guza mwingine kwa kumaanisha, mwambie umepewa tu. Wacha kushika kama ni zako. Umepewa tu. Nilicho nacho nimepewa tu. Pesa nilizo nazo nimepewa tu. Mke niliye naye nimepewa tu. Watoto nilio nao ni wangapi tunajua wako kwa ndoa naona mtoto hata mmoja. Mtoto hapatikani kwa kitendo cha ndoa. Mtoto anapatikana kwa sababu ni Mungu anapeana. Ni kupewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu soma hiyo maandiko.
na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri.
Endelea tu hapo chini kidogo.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vilevile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake.
Endelea.
Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wafuma usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mregevu, ulijua ya kuwa navuna pasipopanda, nisipopanda, na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningeipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10.
Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na Amen.
God bless you. God bless you. Naomba usikize hapa. This principle ni ya kwamba ni kuaminiwa tu. Chochote nilisho nacho, chochote ulisho nacho, umeaminiwa tu. Na kile Bwana anataka kutoka kwangu, kile Bwana anataka kutoka kwako, ni aone hicho nimekuaminia, unaweza niaminia? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza niaminia? Sasa shida ni ya kwamba kunao watu kile wamepewa mikono birika, mikono ngamu, hawezi ashiria, hawezi ashiria. Na kile haujui ni ya kwamba unasuilia baraka zako. Unataka milango yako ianze kufunguka. Jifundishe kuashiria katika kazi ya Bwana. Tuko katika mpango saa hii wa kununua kiwanja cha kanisa. Na leo nikusihi mpendwa, naomba unisikize. Hii ni opportunity ya kanisa kubarikiwa. Na ninaomba mnisikize na mnisikize vizuri. After this mtaona kama mtanunua viwanja zenu. Lakini after this kuna mtu tu atakubali hiyo nafasi imwashe. It's okay. Bwana atainua watu. Oh my God. Let me tell you one thing. Bwana hajawahi kosa kuinua watu wa kufanya kazi yake. Siku moja mitume wakasuiliwa kusifu. Yesu alisema nini? Na nitainua ile mawe ifanye nini? Wapendwa, nataka nikwambie, if it is the work of God, sio ya Pastor Wachira, nataka nikwambie itasimama. Kama hii madhabahu ni ya Bwana, Jehova atatumana. Hallelujah. Wapendwa, nataka niwaambie wale tunajua siri, wakati wa kupanda, wakati wa kuashiria katika kazi ya Bwana, ningeomba mfunguliwe macho. You take advantage of this season. Na hii season itabadilisha maisha yako. Na hii season sio wengi wanaipenda. Hii season sio wengi wanaipenda. Neno ya Bwana linasema walipanda na machozi. Haleluya. Lakini walivuna na nini? Na shangwe na nderemo. Wapendwa, nataka niwaambie, unaweza aminika kwa Bwana. Unaweza aminika kwa Bwana kwa kumwambia ya kwamba katika hiki umenipatia, nitaaminika Bwana. Ati katika historia na iandikwe tulimjengea Mungu madhabahu. Ati katika historia na iandikwe kuna madhabahu tulimsimamia Bwana, tulimsimamishia Bwana. Watoto wa watoto wa watoto wetu, siku mingi kama hatutakuwa, kuna madhabahu itakuwa inanitetea, itakuwa inakutetea. Kuna wengi walipenda hii nafasi hawakuipata. Wewe mpendwa, umefanikiwa kupata nafasi hii na uitumie vyema. Biblia inasema Bwana aliwaaminia, mwingine 5, mwingine 2 na mwingine ngapi? Wapendwa, wakati alirudi hata alimuuliza, hii moja kuliko kwenda kuifisha, hata kama ningepeleka kwa wale watu wanapeanaga riba, si pesa yangu ningekuta imefanya nini? Imesa. Hebu imagine, anamwambia unavuna mahali hujapanda, ila hali kile anasema hajapanda alipewa na nani? Beleni alikuwa nacho. Wapendwa, shida tulio nayo ni kutoelewa ya kwamba hata kiwe kidogo, hata kiwe kingi, hatufai, ni kupewa tu, ni neema tu, sio bidii. Kuna watu wanaamuka mapema kukuliko na hawajawahi fika mahali huko. Maisha ni kama unaona highway. Highway vile unaonaga magari mingi mbele na magari mingi wapi? Maisha ni hivyo. Mahali huko, shukuru Mungu. Kuna wengine wako ukiangalia side mirror, wako mbali sana. Unajiitaga maskini, lakini ukiangalia side mirror unaona kuna maskini hoe hae. Kweli ama sio ukweli? Mahali huko mpendwa, anza kuaminika na hicho kidogo, maana tunasikia wale walitoa hiyo kidogo ilijumuishwa ama haikujumuishwa. Wapendwa, wacheni niwaambie, kutoka dunia yubwe Bwana alisema wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautawahi fanya nini? Kanisa kile mimi nawasomeshaga sana na ninawaambiaga, time is gone kukoja wasungu wakuja watujengee kanisa. Time is gone kwenda kupigia wanasiasa magoti wakuja watujengee Kanisa wanakuja kubeba baraka zetu. Ni wakati wa kanisa tusimame na tujenge madhabahu na tuinulie madhabahu ya Bwana ili watu masikini kanisani waishe. The principle is one, give it will be given back to you. Guza mtu mwambie hivyo, give it will be given back to you. That is the principle. That is the principle. Na kile kinafanya muone tunahubiria watu wengi bila pesa kanisani, sio juu ya kitu ingine, maana kanisa ilikosa kufundishwa kuhusu kutoa. Wakati tutajua kusimama na kazi ya Bwana, wakati tutajua kusimama na kazi ya Bwana, wapendwa, nataka niwaambie mamilioni na mabilioni itaanza kuoperate hapa kanisani, sio juu ya kitu ingine, maana tuliaminia Bwana. Alipoona tumemwaminia, alizipiga times. Haleluya! Aliyekuwa mwaminifu na tano aliaminiwa mataifa mangapi? Matano. Aliyekuwa mwaminifu na mbili akaleta nne, akaaminiwa bado mataifa mangapi? Kulingana na uwezo wako. Kile ninafurahia sana hapa kwa hii maandiko ni kwa sababu Mungu hataniitisha kitu ambacho sina. Halo, Mungu hatakwambia kwa maana kuna mwingine ametoa 1,000, toa 1,000. Mungu hatakwambia kwa sababu kuna mwingine ametoa 10,000, toa 10,000. Mungu atakuuliza hiyo 50 yako, kwa nini hukuaminia kazi yake? Kwa nini hukuaminia madhabahu yake? Bwana hatakuuliza kile hauna. Bwana anakuuliza kile uko nacho. Siku ya leo situtangaze na tukubali kukubali kumtii Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na muone what God can do. Na muone what grace can do. Bwana Yesu apewe sifa. John 9 verse number 4. Yohana 9 mstari wa 4. Biblia inasema nini?
Nasema hivi, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Haleluya! Guza mtu mwambie mtumikie Bwana wakati ni mchana. Serve God when you have opportunity. There is time that you will come. You will wish to serve God, but there is no that opportunity. Neno la Bwana linasema yapaswa ufanye kazi ya Bwana wakati ungali mchana. Wapendwa, nataka niwaambie it is a call ya kwamba tufanye kazi ya Bwana wakati tuko na hiyo neema. Naomba unisikize. Kuna siku inaja, kuna siku inaja utawishi angalau ningelifanya. Na siku saa hii, maana Bwana amekupatia opportunity, use it well.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba ya kwamba kanisa, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie ya kwamba tutumie nafasi zetu vizuri, tutumie nafasi zetu vizuri, maana neno la Bwana linasema fanya kazi ya Bwana when it is still the day, because the night is. Wapendwa, ningiomba isifike hapo, isifike ya kwamba I wish I, I wish I. Naomba ya kwamba ile nafasi Mungu amenipatia niitumie vizuri. Naomba ya kwamba ile nafasi Mungu amekupatia uitumie kwa obedient. Acha kutumia karama kama ni yako. Tatumikia Mungu wakati unataka. Tatumikia Mungu wakati you are willing. You are going nowhere. With that kind of mentality, you are going nowhere. Serve God when you are willing or you are not willing. The Bible says, mtumikie Bwana wakati unaofaa na wakati usiofanya nini? Hata kama usiki, naomba msikize kanisa, kuna wakati unaingia kwa maombi na unasikia kama usikii kuomba. Hata mimi nikiwa pastor wenu, nataka kuambia I'm not special. Kuna wakati unaingia kwa maombi unasikia kama huna neema ya kuomba. Lakini unapokaa katika uwepo wa Bwana, neema inashuka yenyewe. Shida ni ya kwamba Wakristo wengi wanataka kufanya kazi ya Bwana kwa sababu wakati wanasikia kama wafanye. Nataka nikuambie na nikushawishi, Hata kama unasikia kama sio majira, jilazimishe kufanya kazi ya Bwana. Jilazimishe kukua kwa maombi. Jilazimishe kusoma neno la Bwana. Manufaa ya matunda ya neema ya Bwana inapatikana kwa wale wanajua ya kwamba sio kufikiria ama kufeel, wale wanajua na wameamua ya kwamba I'm supposed to do the right thing whether I'm feeling it or not. Hata kama sihisi, nitajilazimisha, maana baraka yako imefishwa katika kutii. Wakati Bwana ataona umetii, wakati Bwana ataona umetii, kupitia kutii kule milango yako inafunguka. Kupitia kutii kule neema yako inafunguka. Naamani aliambiwa jambo dogo tu, jambo dogo tu, na kama ungemtii si ungemuona Bwana. Naomba mnisikize kanisa, tunawaletea neno la Bwana, tunawahubiria neno la Bwana, lakini jambo ambalo nataka niwahimize, washa hili neno uweze kulifanyia kazi. Washa hili neno liweze kufanya kazi ndani yako. Ni kwa sababu ni katika kufanyiwa kazi na neno la Bwana, hapo ndio matunda inaonekana. Adamu anaulizwa nini? Kama ungemsikia mke wako. Haleluya. Huyu mnabii anaambiwa nini? Kwa nini umesikia mtu mwingine tofauti na neno la Mungu direct? Wapendwa, nataka nikuambie, tujihadhari, tujihadhari, maana kuna sauti za manabii wazee, watu ambao wako na historia ya Mungu, but the advice that they give, they are not advice that will take you nowhere. Siku ya leo si Bwana akusaidie kupambanua. Sio sauti ya kila mtu utafuata, sio sauti ya kila mtu utaisikia. Bwana Yesu apewe sifa. Sio sauti ya kila mtu. Paulo alisema nini? Hata kama malaika atatoka juu mbinguni awafundishe kile hatujawafundisha, huyo malaika pamoja na habari zake mfanye nini? Wapendwa, nataka niwaambie, let us follow the leading of the word of God, na milango yetu itatufungukia. Let us obey God. Let us obey God. Let us give our body as a living sacrifice. Washeni tujitoe. Mahali Mungu anataka tuombe, washeni tujitoe. Mahali ibada inahitaji tuifanye na mikono yetu, washeni tuifanye. Mahali ibada inafaa tuisapoti na our finance, washeni tuifanye bila manunguniko. Biblia inasema kazi ya Mungu tuifanye na nini? Kazi ya Mungu tuifanye na nini? Guza mtu mwambie kazi ya Mungu uifanye na moyo. Haleluya. The Bible says kulaaniwa ni mtu ambaye anafanya mikono ya Bwana na mikono. In the book of Hebrews inasema kulaaniwa ni mtu mwenye anafanya kazi ya Mungu na mikono imelegea. Hii sio kazi ya kuchezewa. If you are working for God, work from heart. If you are serving God, serve from heart. From today's church, nataka niwaambie your blessings are available. Only raise a standard of serving God. Inua kiwango. Wacha kuwa kufanya kazi ya Mungu kama unaangalia kama kuna mwingine anafanya. Sema kama Joshua, hata kama hakuna mwingine, I will remain alone with my family. Make a decision. Kazi ya Mungu si ati ya kwamba unaangalia pande hii na pande hii nani anafanya. Without them doing the work of God, haitawahi simama, maana hii kazi ina mwenyewe. Siku ya leo, let us make a decision. I will serve God. Nitafanya hii kazi bila manunguniko. Nitafanya hii kazi bila kucomplain. I will do it from the bottom of my heart. And when you make that decision, nataka niwaambie kanisa, mtashangaa kuona vile milango itawafungukia from left, right and center. Milango ya baraka, milango ya kibali, milango ya kuendelea. Elewa ya kwamba Solomoni alifanya gold sikuwe common katika Israeli kwa siri yake moja tu, kumtumikia Mungu. Ukifanya kumtumikia Mungu, watoto watakao kuja baada yako hawatastruggle vile wewe umestruggle, maana utakuwa umewafungulia mbingu ya kufurahia neema ya Bwana. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit of God.
Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Nataka umwambie Bwana nisamehe. Kama nishawahi nung'unika kwa kazi yako, kama nishawahi fanya kazi yako na mikono ambayo imelegea, naomba unisamehe. Kwa dakika moja nataka utubu. Mwambie Bwana nisamehe. Kama nishawahi nung'unika, kama nishawahi complain when I was serving you, oh God. Oh, rabo sheka rabo yanda. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana kutoka siku ya leo nimekubali kukutii. Nimekubali kutii sauti yako. Nitakufanyia kazi. Nitafanya kazi yako. Nitaifanya na moyo. Sitanung'unika, sita complain. Nitafanya kazi yako na moyo katika jina la Yesu. Nimekubali kujitoa, kujitoa katika huduma. Nimekubali kujitoa, kujitoa kama dhabihu, dhabihu ambayo iliyo hai katika jina la Yesu. Nimekataa manunguniko, nimekataa manunguniko wakati ninakutumikia. Nimekataa kujilinganisha na wengine. Ni mimi umeniita, ni mimi umeniita, ni mimi nilisikia Mungu, sio sisi tulimsikia Mungu, ni mimi nilimsikia Mungu. Nami natangaza siku ya leo, wewe ambao nilisikia, nimekubali nitakutii, nimekubali nitakutii. Nafunga hizo sauti zingine, nafunga hizo sauti zingine, sauti zote za shaka, sauti zote za kuniweka chini, sauti za kunifanya niangalie nyuma. Nimekataa kuwa kama mke wa Lutu mwenye aliangalia nyuma akageuka kuwa jiwe la chumvi. Nimekataa, mimi sitaangalia nyuma. Leba shaka la boyanda, nitamtumikia Mungu kama vile Joshua, kama vile alisema, hata kama kutakosekana mwingine, mimi na familia yangu, I have make a decision, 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 I make a decision. I'm serving God out of willing mind. I'm serving God out of willing mind. I'm serving God out of willingness. I will not complain anymore. I will not complain again. In the mighty name of Jesus. Leba sheka laboyana. Leba ba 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 ba. Lebo sheka laboyana. Father, we thank you. Father, we thank you. Inueni mikono yenu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimetubu kwa sauti za manunguniko, kwa kusikia sauti zingine, kwa kutokutii sauti yako. Ninaomba msamaha. Sio sisi uliita, ni mimi uliita. Na kutoka siku ya leo nitafuata sauti yako. Kutoka siku ya leo, sauti zingine zote za kuniweka shaka, za kuniweka shaka, ninazikataa. Nitatii sauti yako. Nimesema kama Joshua, hata kama wengine wote watakataa kukutii, mimi na nyumba yangu nimejiamulia nitatii sauti yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Baba, kwa jina la Yesu, inua mikono yako nikuombee. Baba, kwa jina la Yesu naombea kanisa lako msamaha. Mahali walikutumikia kwa kunungunika, mahali walikutumikia kwa madharau, wakidharau kazi yako, na waombea msamaha Bwana. Mahali walikutumikia kwa kuangalia wengine, sio kwa kukuangalia wewe, na waombea msamaha. Na siku ya leo ninawaombea neema, wafanye kazi yako bila manunguniko, wafanye kazi yako na neema. Hiyo neema ndio ninaashiria juu ya maisha yao, juu ya familia zao, juu ya biashara zao. Neno lako linasema wakati Solomoni alikujengea nyumba, naye akajenga yake. Ninajua hii kipindi tuko ndani yake kama kanisa ni kipindi cha kukujengea Bwana, na Biblia inasema kuna baraka za wajenzi. Baba, kama vile Nehemia alimaliza kukujengea ukuta, kuna ombi moja aliomba katika Nehemia 13. Biblia inasema na akakuuliza, nikumbuke Bwana kwa kazi niliyofanya. Baba, nami naombea wapendwa hawa ambao wamekubali kusimama na mimi na kusimama na kazi yako, ili wajenge madhabahu yako. Baraka za wajenzi ninasiitisha juu yao. Oh my God, my Father, kwa Biblia nzima hatukusikia mtu alikutolea akafilisika. Solomon ndiye alikutolea zile vitu mingi zaidi, lakini Biblia inasema ya kwamba na yeye alikuwa na utajiri mwingi kuliko wote. Wafalme wote walitajwa mbele yake na nyuma yake washawahi kuwa nayo. Kwa nini? Ili uonyeshe ya kwamba wewe hubakiki na deni ya mwanadamu. Baba, ninaomba ukathibitishe neno lako kuwa haki katika Maisha ya wapendwa hawa ambao wameamua kusimama na maono haya, nasema hamtawahi fungiwa nyumba, nasema mkajenge zenyu kama vile mnanunua kiwanja cha kanisa. Ninaashiria viwanja zenyu, ninaashiria taito zenyu, ninaashiria maploti zenyu, ninaashiria mashamba zenyu. Hamwezi nunulia Mungu shamba na nyinyi mubaki bila shamba. Ninatangaza kwa jina la Yesu, aonaye katika siri akawajibu katika wazi. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen, amen. Bwana wabariki sana. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Mnayenisikia hata katika online na waalika, tuko na project ya kununua kiwanja cha kanisa. Ukitaka kukulisha na namba iko hapo, kama utapewa mzigo na Mungu. Na Bwana awabariki sana. Shalom, shalom, shalom. Barikiwe na Bwana.